Jumatano ya Novemba 13 mwaka 2019, ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Innocent Mashauri na kuanza ni muhtasari wake. Watu sita wameuawa katika kijiji cha Ngongo, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara na wengine saba kujeruhiwa mpakani mwa Tanzania na Msumbiji baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia jana. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watu watatu kwa tuhuma za kuvunja na kuiba kompyuta 23 za shule ya msingi Msamvu B manispaa ya Morogoro zilizokuwa zikitumiwa na wanafunzi wa shule hiyo kwenye somo la TEHAMA. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imebaini uwepo wa aina saba za dawa bandia zilizopo kwenye mzunguko zikiwemo SP zinazotibu malaria. Na bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania imeandaa utaratibu wa kuanza kutoa tiba kwa wanaopata uraibu kutokana na kucheza mchezo huo kupita kiasi. Habari kamili. Watu sita wameuawa katika kijiji cha Ngongo, wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara na wengine saba kujeruhiwa mpakani mwa Tanzania na Msumbiji baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia jana. Akizungumza, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Robert Boazi amesema Watanzania sita wamepigwa risasi na watu wanaodhaniwa kutoka nchi jirani ya Msumbiji wakati walipokuwa katika visiwa vya mto Ruvuma wanapofanya shughuli za kilimo. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kuwakamata watu watatu kwa tuhuma za kuvunja na kuiba kompyuta 23 za shule ya msingi Msamvu B manispaa Morogoro zilizokuwa zikitumiwa na wanafunzi wa shule hiyo kwenye somo la TEHAMA. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa amesema kuna wizi huo ulitokea Novemba 11 majira ya usiku na kwamba mlinzi wa shule hiyo naye anatafutwa kwa tuhuma za kuhusika na wizi huo. Kamanda Mutafungwa anasema watuhumiwa hao pia walikutwa na baadhi ya kompyuta hizo desktop zikiwa zimewekwa kwenye mifuko ya viroba na kufichwa kwenye nyumba moja iliyopo maeneo ya Kihonda manispaa ya Morogoro. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA imebaini uwepo wa aina saba za dawa bandia zilizopo kwenye mzunguko zikiwemo SP zinazotibu malaria. Mpaka sasa mamlaka hiyo imeshakamata dawa bandia zenye thamani ya shilingi milioni 12 katika maeneo mbalimbali nchini kwa kushirikiana na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Baraza la Famasia, Baraza la Dawa Asili na Tiba Mbadala. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa TMDA akizungumza na vyombo vya habari wakati wa uwasilishaji wa ripoti ya ukaguzi wa dawa uliofanyika kuanzia Oktoba 8 hadi 18 mwaka huu katika wilaya 33 na mikoa 20. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania inaandaa utaratibu wa kuanza kutoa tiba kwa wanaopata uraibu kutokana na kucheza mchezo huo kupita kiasi. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa fedha na mpango Dr. Ashatu Kijaji wakati akijibu swali la mbunge wa Ileje tiketi ya CCM Janet Mbene. Mbene amesema michezo hiyo inaingiza pato kwa taifa, lakini ina athari kubwa zaidi kimaadili na kisaikolojia kama ilivyo dawa za kulevya ikiwa haitaangaliwa kwa umakini. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.